Hii ni taarifa ya habari kutoka Radio Mkoloni ikiwatangazia kutoka hapa Mzizima. Waafrika wote wanaarifiwa kuwa wahami mara moja maeneo ya Mwadui, Chunya na Bialhulu, sababu madini ya dhahabu na almasi yaliyo chini ya ardhi ya maeneo hayo yana madhara makubwa sana kwa binadamu kama kupata kansa ya ngozi na wenda wazimu. Mwanamke mmoja anashikiliwa na polisi kwa kosa la kuzaa mtoto chotara. Mwanamke huyo atafunguliwa mashtaka katika mahakama ya Kisutu hapa Mzizima na ataadhibiwa ikiwa amezaa na mzungu bila kibali toka kwa gavana. Mwaka huu serikali imetoa vibali sita tu kwa natives kuzaa na wazungu, na mtu yeyote atakayezidi hapo atapewa adhabu kali. Ieleweke vizuri kuwa vibali hivi havihusu wanaume kuzaa na wazungu, na yeyote atakayethubutu kuzaa na mzungu atanyongwa hadi kufa, na kisha maiti yake itapigwa risasi 24 kukomesha kabisa huo mtindo. Malkia ameshangazwa kusikia kuwa Chief Magurudumu ameoa wake wengine wanne katika kipindi cha miaka 2 iliyopita tangu auze ardhi yake kwa wakoloni. Taarifa ya Buckingham Palace imesema kuwa Malkia atatoa zawadi nono kama Chifu Magurudumu ataweza kufikisha wake 35 katika miezi 18 ijayo. Serikali imevunja nyumba 120,000 za natives ili kupisha ukulima wa mashamba ya mkonge. Waziri wa kilimo amecheka sana kusikia eti natives wanadai fidia na ameahidi kuwapa nyasi za kujengea nyumba nyingine kama kifuta machozi. Paka mmoja wa Bibi Elizabeth Macbeth ambaye ni mke wa mwakilishi maalum wa Malkia amepotea. Polisi wote wanataarifiwa waache kazi zote mara moja na waanze kazi ya kumtafuta paka huyo. Paka huyo ni mzuri, alipotea nyumbani kwao Oysterbay hapa Mzizima na ana rangi ya kahawia na mistari mizuri ya cream mgongoni kwake. Ikiwa polisi watashindwa kufanya kazi yao, basi jeshi la KAR, King African Rifles, nalo litaingia mara moja kwenye operation hiyo ya saka paka. Majambazi wawili wa Mau Mau wanataarifiwa kuwa wasalimishe silaha zao mara moja kwa mkoloni, atawasaidia chocolate na shanga. Pia serikali itawapa nguo nzuri sana za kupendeza zinazoitwa kaniki kwa ajili ya wake zao. Serikali imefuta somo la sayansi mashuleni na kuleta mchezo wa bao kuziba pengo hilo. Akitangaza uamuzi huo, gavana alisema kuwa science is not good for natives, yaani science sio nzuri kwa watu weusi. Tatizo la kuwa na funza ambalo limesumbua natives wengi kwa muda mrefu sasa limepatiwa dawa. Akitangaza kwenye uzinduzi wa dawa hiyo, daktari mkuu wa wizara ya afya Dr. Hendrik Williamson Foxdale, Waafrika wenye funza wanatakiwa kucheza ngoma ya bugobogobo kwa masaa 2 mfululizo kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7 ili kuwafunza wote. Waafrika wametakiwa kunywa pombe ya gongo na pombe zinginezo, kwani zinasaidia sana kuwaliwaza natives baada ya kazi ngumu, na ameonya tabia ya kupiga wake pale wanaume wanaporudi majumbani. Amesema Dr. Hendricks kuwa unaruhusiwa kumpiga mkeo vibao viwili na teke moja tu na sio zaidi ya hapo. Serikali imefungua hospitali maalum ya kutibu kichaa kipya kilichoingia. Kichaa hiki kipya ni kile cha watu maalum wanaosema neno uhuru kila wakati. Watu hawa watafungiwa ndani ya hospitali hii ya vichaa mpaka watakapopona na kusema neno utumwa, utumwa mara 24,000. Gavana ameitisha kikao maalum cha waganga wa kienyeji kumroga Mwalimu Nyerere asifike safari yake ya UNO, yani United Nations Organization. Waganga hao wameahidi kumroga kwa nguvu zote.
Timu ya mpira ya Natives ya Kariakoo imefutwa na serikali baada ya kuifunga timu ya wazungu mabao 9-0 bila huruma yoyote. Pia refarii ambaye alichezesha pambano hilo ameamriwa achapwe viboko 50 kwa kuruhusu mabao yote hayo kwa timu ya wazungu. Akitoa adhabu hiyo jana mchana, Afisa utamaduni toka wizara ya utamaduni amesema kocha wa timu hiyo ya Natives amehamishiwa na kupewa timu ya wazungu na anatakiwa kuwafundisha hadi wazifunge timu za Natives kwa mabao 9, la sivyo adhabu kali sana itatolewa kwake. Wasukuma wawili toka mkoa wa Shinyanga wameshangaza sana watu katika sherehe ya kuwaapisha kuwa ma-DC. Wasukuma hao walitafuna kitabu cha kiapo kwani hawakuelewa maana ya neno kula kiapo, wakadhani kuwa ni mambo ya chakula. Morogoro. Serikali imeruhusu mabomba ya sindano ya wanyama kutumika kwa natives, kwani imesema kuna uhaba mkubwa sana wa sindano katika hospitali za natives. Kwa hiyo hakuna ubaya wowote, alimradi dawa inaingia kwenye miili yao na kuwaponya.